Unakumbuka venye tulikuwa tunafanyanga tukiwa kwa kitanda, nataka tena turudie. Akasema ni hiyo tu, akasema ya, akasema sawa basi, wacha nijipange, nitakuja.
Kwanza hiyo ni ya siku gani hiyo message?
Si naona ni ya juzi, ni ya last week.
Walai. Ni hiyo day alikuwa ametoka. Kumbe ulikuwa unaenda kumuona.
Ni nini mnaenda kufanya naye?
Hakuna kitu tunaenda kufanya.
Babe. Ulikuwa unaenda kumuona.
Ni kitu gani?
Hakuna.
Si useme tu ukweli, mbona unadanganya?
Si mimi nasema ukweli.
Hebu sema ukweli babe. Ah, niambie ukweli. Hiyo yote yenye nimekufanyia, then unanifanyia hivi babe.
Si useme tu, si mwambie tu ukweli hii kitu. Sitaki hii ikuwe story mrefu hivyo.
Niambie ukweli. Kwa hiyo yote, hebu niambie ukweli. Nini yenye huwa sikupati?
Mbona unakaa uko na wasiwasi sana?
Mimi niko sawa.
Si uongee.
Guys, sinaongea.
Mambo vipi wadau, this is Davido KE TV, na kama wewe ni mgeni kwa hii channel, make sure una subscribe, like, comment and share the video. So leo niko na couples fulani hapa hivi, nimepatana nao kwa njia, nikamwambia kidogo niko na story na nyinyi, nataka nipige na nyinyi kidogo. Sasa waka hapa hivi, nataka tujue hali zao, majina zao kwanza, ndio tuendelee na story. Mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Uko fresh barida?
Ko fresh.
Mambo yelele.
Yelele.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Jesse.
Jesse.
Ah.
Okay, sawa. Mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko fresh barida.
Unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Oh, Veronica.
Yeah.
So Veronica na Jesse, mimi nafanyanga loyaltytest na ningependa mnisikize kwa dakika kama mbili hivi tuone kama yenyewe tutafanya mta confirm kama yenyewe mnapendana ama labda kuna mmoja wenu kuna vitu za chini chini ya maji na hamjui. So mnaona aje?
Sasa unajua hii is make saa hii cause tulikuwa na shughuli fulani hapa haraka, tupige shughuli then ndo tukamu hivi. Kuna sio inaweza make saa hii.
Lakini dakika 2 tu, muda dakika 2 peke yake.
Yes make, hebu uliza mpoa wangu kama inaweza make.
Wewe unaonaje?
Yezi make cause si tunapendana.
Nyinyi mnapendana?
Si tuko sure tunapendana.
Sasa mimi nitajuaje kama mnapendana?
Si utaamini tu juu si tunapendana. Juu yeye anajua nampenda, mimi siwezi mcheat. Yeah.
Okay. Sasa amkubaliani na mimi, nawaharibia muda labda.
Yeah, unatuwestia time juu tuko haraka, tunaenda tu shughuli, tuko na shughuli tu ya haraka.
Na mmependana for how long?
One year.
One year.
Yeah.
One year na hakuna utata hapo katikati ya mapenzi yenu sasa. Sasa mnasema mnaaminiana kabisa.
Yeah, si tunaaminiana kabisa. Yeah, hatuna maneno, si tunaaminiana.
Sasa itakuwaje? Mimi nimewaomba muda kiasi sana, hata mi siwezi wawestia time kiasi sana. Kwani nyie hamtaki kujua kama wenyewe mnapendana?
Si tunapendana, mi niko sure. Babes, unajua mi nakupenda.
Unanipenda hadi pia mimi nakupenda. Sasa mbona unishuku ati simpendi ama ni mshuku?
Hebu simama hivi, hebu simama hivi, director anasema simama hivi.
Eh? Mbona ni mshuku anipendi ama mbona yeye anishuku simpendi? Si tunapendana.
Nyinyi mnapendana?
Tumependana for one year saa hii eh.
Na mipango zenu kwa hiyo mapenzi yenu ni kaa gani?
So ndo tulikuwa tunapanga pangi hivi maybe next year hivi. Tuishi pamoja. Anajua.
So bado mna date tu, hamjaanza kuishi pamoja?
Bado tuna date.
Oh, mapenzi ya kirafiki hayo.
Sio kirafiki.
So kama ni mapenzi ya kirafiki mna uhakika mnapendana kweli?
Ah, sio kirafiki.
Juu hiyo mapenzi mimi siwezi niambia ati mtu anaweza kuwa sure mnapendana.
Ako sure, yako sure tunapendana. Weka uko sure tupendani, yako sure.
Sasa mimi nitajuaje? Unajua kama mimi mtu wa kawaida mimi nitajuaje kama yenyewe mnapendana? Labda naweza kupata kesho uko na mtu mwingine nikuulize, kwani si juzi nilikuwa na mtu mwingine. Sasa mimi nitajuaje?
Wewe utajua tu juu si tunapendana. Sa sio lazima ujue. Sa lazima ufuatilie mambo yetu kweli. Sio lazima ufuatilie.
Najua si lazima, lakini mi nilikuwa na request basi check bro.
Yeah.
Kwani hutaki kufuata venye nakwambia? Mi nataka kujua kama enyewe hata pia mi nitakuwa nimekusaidia sana. Nitakuwa nimekusaidia sana ujue kama yenyewe mnapendana na demu wako ama labda kuna venye na kucheat chini ya maji na ujue. Cheki buda, si unisaidie tu simu yako tuangalie wale watu wenye una converse nao. Huyu demu wako pia nipee simu yake tuangalie wale watu wenye na communicate nao. Ndio tujue kama labda kuna kitu inaendelea na wewe hujui, ndio tujue labda kuna kitu inaendelea na wewe hujui.
Mimi simu naweza nikakupatia.
Uone, mimi si mchezi, huyu dem nampenda sana. Nampenda, ndio hii simu yangu hapa.
Si wewe tu simu.
Mi yangu siwezi peana, mimi niko.
Na uko na password kali kali jamani. Password. Sasa hata hii simu kumbe hata sijui ni kuitumia. Hii simu inakaa aje? Cheki, si unipe simu yako. Unajua sasa haina haja tuanze na simu ya moja.
Mimi sina simu.
Tutakuwa tunaegemea simu moja na haitakuwa poa.
Nimeacha simu kwa nyumba.
Oh, ameacha simu kwa nyumba.
Asa amekuwa nayo. Babe, kwani umeacha simu aje na umekuwa na phone?
Mi sina simu.
Si ulikuwa nayo?
Sina simu.
Hebu tuone.
Sina simu.
Ulikuwa nayo vile tumekaa hivi.
Sina. Sina simu.
Kuna phone, hebu geuka.
Mi sina.
Si anasema umekuwa na simu.
Mi sina simu, simu kwa.
Geuka babe.
Sina.
Umekuwa nayo kwa mfuko.
Sina simu.
Hebu si ugeuke.
Mi sina simu. Sina simu.
Geuka upatiane phone.
Sina simu mimi.
Haya, cheki, chill. Umesema kuna nayo?
Kuna phone.
Unajua haina haja tuanze kuzungushana hapa bure. So kitu nitafanya, wacha nianze na hii simu yako kwanza. Tukimaliza ndo tutamwendea.
Sawa.
Lazima atatupea. Sasa mbona tuangalie simu yako na yeye asitupee simu yake?
Sawa.
Hebu nifungulie tena. Jimejilock. Hebu nisimame hapa katikati. Mambo isichemke saa hii. Ni hii simu yako ni ngumu bwana. Unasema unafanya hivi. Ndo nini apps zinakuja. Hebu niende kwa call logs kwanza. Call logs ziko wapi? Hii simu yako hata bana. Enda kwa nini app ya kupiga. Hebu niangalie recent calls. Recent calls. Naona unapigiwanga na masiz. Na uko na sis, anaitwa sis nani? Esther. Sis Esther. Kuna Dante, kina Dante. Uko na in-law. In-law wa kwenu ama wa kina hii side?
Na hii side.
Mpaka uko na namba zao. Enyewe mnapendana jamani. Mpaka uko na Bro Silas. Sasa mambo ya conversation ya call logs hata sitakangi kuangalia sana. Hebu tuende kwa messages. Messages. Messages hata wewe haunanga message za watu. Inakuwa tu I try to call na call, you attempted to call. Na message za Safaricom. Unanga message za hi babe huko kwa SMS.
Ya iko. Maybe zake tu akinitext, but nimedelete.
Hebu fungua WhatsApp yako hata si. Hey, hey, hey. Uko na yani hata hakuna conversations za maana kwa hii simu yako. Wewe unakuwa tu kwa groups. Groups na babe, babe. Huyu ni nani mwesema babe?
Huyo ni yeye.
Oh, hii inakuwa profile picture yako.
Hiyo ndio profile picha yangu.
Oh. Inapendwa mpaka umeseviwa babe na emoji za hata sijuangi hizo emoji za love, love, ring na world. Sawa, anyway, it's okay. Alafu kuna nini? Kuna huyo bro Silas hapo na kuna conversation ya Sis, kina Dante, kina Picha, Sharo. Sharo nani?
Sharon beshte yangu.
Beshte yako.
Hadi pia anamjua.
Unamjua?
Namjua.
Anakujanga kwenu kwa nyumba yenu anatembelea.
Anakujanga kututembelea.
Lakini sasa si mnasema mkae pamoja?
Si naendanga kumuona time zingine naendanga kumuona.
Oh. So hiyo time ndo Sharo anatokelezea ama ni jirani yake?
Ni jirani yake.
Mm. Anyway, it's okay. Mi hata naona kwa hii simu ya huyu jamaa iko sawa. Saa naona ni tani yako sasa utupe simu. Si hata wewe umeconfirm simu ya huyu jamaa hakuna kitu.
Eh, nimeconfirm.
Umeona kwa simu, hata tukisema tuende kwa gallery hakuna kitu kwa simu yake. Umeona?
Eh.
Unaona? Hakuna kitu kabisa. Unaona?
Nimeona hakuna.
Tukisema tuende kwa call logs, tumeona hata call logs hakuna kitu.
Eh.
SMS, tumeona SMS hakuna huko kitu, hakuna kitu huko kabisa.
Nimeona.
So usikuwe mgumu wa kunipea simu. Leta tu simu yako tuangalie. Leta simu, leta simu.
Babe, peana, babe, peana.
Leta simu.
Soma na yangu iko clean. Hebu peana yako mbio mbio. Tumalize shughuli tuende shughuli zetu.
Leta simu.
Hmm?
Simona, amesema tu uko na hiyo simu.
Mpatie phone.
Usiniambie ati hiyo simu hauna. Ameniambia tu uko.
Sina, nimeacha kwa nyumba.
Amesema hiyo simu umekuwa nayo.
Ah, si uko na phone.
Sina.
Umekuwa nayo saa hii.
Imeenda wapi?
Hmm?
Nimesahau kwa nyumba.
Si umekaa nayo. Si ulikuwa nayo, eh?
Amesema umekuwa nayo.
Si ulikuwa nayo saa hii.
Iko wapi? Mimi sina simu.
Hmm? Hebu si ndio hii?
Utatoa simu ama utoi?
Hmm? Hii si phone. Hii si phone, babe. Hmm? Mbona unaficha?
Mbona unaficha simu na uko nayo?
Ama unanicheat?
Hapana, mimi naweza kucheat. Mimi siwezi kucheat.
Eh? Ah, peana basi, peana angalie. Peana.
Sasa kupeana si hoja, hata inafaa anifungulie kwanza simu ndo anipe. Atanifungulia niweke password kila kitu. Nifungulie simu jamani.
Eh, unataka kuona simu yangu ndio hii sasa.
Si unifungulie simu kwanza. Sasa unanipeaje simu yenye hujafungua?
Toa pattern.
Ni pattern ama password?
Pattern.
Unakuwa umeweka pattern ama password? Pattern.
Eh.
Password.
Ama ulichange? Hmm? Ulichange?
Mpaka we una uhakika?
Hebu angalia.
Sasa ni password, mimi naona ni password.
Eh, babe, kwani ulichange?
Wewe ulikuwa unajua alikuwa ameweka pattern?
Eh, alikuwa ameweka pattern hadi nilikuwa najua.
Hebu niwekee password basi. Niwekee hiyo password jamani. Tuangalie hiyo simu yako. Hiyo simu unakataa, hutaki kutoa, toa hii simu. Utajua ukweli. Utajua ukweli. Director wanaonekana vizuri, nataka kumumulika. Nakaa na anajishukushuku hapa vizuri, anajishukushuku. Na hii simu yako apps ziko wapi? Hebu nionyeshe apps kwa hii simu yako. Yenyewe simu ya wenyewe ni simu yenyewe. Unajua ndio maana wanasemanga simu yenyewe ni private.
Eh.
Haifai uangalie angalie. Namba yako inakuwa gani? Tunaenda kwa tuangalie venye amekusave namba. Hebu dial hapo namba yako. Umesema unaitwa nani?
Jesse.
Jamani, umeseviwa hivyo hivyo.
Eh, babe.
Na umemsave babe.
Wallahi sure. Cheki tu. Sasa alikuwa amenisave sweetheart. Sasa amechange. Hmm? Mbona umechange? Ama jana vile jana aliniambia yuko, maybe alikuwa ameenda shughuli zake, kaamua kuchange.
Oh, so anaweza fika huko kwa njia akachange.
Sasa akifika shughuli zake ana change maybe.
Mbona ulimsave na anasema ulikuwa umemsave sweetheart? Mbona ulisave ulirudisha jina yake?
Hebu angalia hapo, mimi sija change. Si nimesave sweetheart. Ni labda hamuoni poa.
Si mimi kwani mimi macho zangu zimelala ama si cheki si wewe
Si ndio hii?
Ni kama umelala,
umeconfirm?
Eh, si ndio hii?
lakini si nimemsave.
Hmm?
Kai.
Kwani oh, Jesse dry hata hakuna emoji.
Una save Jesse hivyo tu, Jesse hivyo tu. Hmm? Hebu angalia, hebu tuangalie kwa phone.
Okay, anyway, wacha tuangalie, wacha niangalie simu yako vizuri. Hebu nipeleke kule kwa SMS. Hata SMS, hebu nipeleke WhatsApp, nipeleke WhatsApp. SMS haina haja. Nifungulie WhatsApp. Zinajua hata hiyo WhatsApp umelock, lazima nikupe unifungulie. Unajua watu wengi wanaongea nao wameseviwa na emoji za love na wewe hata hauna nini.
Hebu.
Si unaona Sharo, si unaona emoji ya love ule.
Eh.
I guess huyo ni rafiki yenu, si ndio?
Mm.
Alafu kuna hapa hivi Abel. Abel ameseviwa na emoji ya love.
Mm.
Kuna mpaka Hani. Hani, hebu tuangalie.
Hebu angalia hiyo namba. Hebu.
Hiyo ni profile picture yako.
Hii si yangu.
Ani ni nani?
Wewe ni best yangu.
Beshte yako na umemsave hani na emoji za love.
Yako aje? Una save beshte yako hani, babe sure.
Ni vile tu yani tunakaanga pamoja yani.
Kukaa pamoja aje? Na unamsave hani?
Mnakaanga pamoja kivipi?
Yaani ni mabeshte tu.
Si mnasema mnapendana na huyu?
Lakini hakuna hapo kitu. Si ndio tunapendana na wewe, lakini wewe ni beshte yangu.
Mbona? Beshte yako kivipi?
Ni beshte tu.
Na mbona yeye anaseviwa na emoji ya love mpaka ameseviwa hani na ni beshte kivipi?
Nimemsave tu hivyo lakini ni beshte.
Wewe hata hujui kudanganya.
Mimi sidanganyi, sinasema ukweli.
Ukweli gani?
Beshte aje hani? Ndio hii profile picture yake.
Wewe ni beshte tu.
Huyu msee huwa namuona na yeye.
Nilisoma na yeye high school.
So sijui ka ni nini. Huwa ananiambia ati ni beshte yake.
Ushaimwona eh?
Mimi sijui yeye.
Na hujaifuatilia stories zao?
Sijaifuatilia.
Unataka nikufungulie conversation? Wacha tuangalie huyo kwanza.
Hebu fungua.
Unajua naona kuna watu wengi sana unachat na wao huku ndani. Naona hi babe. Ukareply hi. Akakuuliza uko aje? Akasema niko poa. Akasema long time. Akasema by the way ni long time. But na plan nikuje tukutane tena. Au jamaa akakuuliza, ni kama huyu jamaa anakujua. Akauliza na huyo jamaa wako itakuwaje? Ukasema nitajifanya na kuja kwa kina Sharon na alafu nikuje kwa kwako. Sasa wewe ni wewe unasema. Sasa uko unaenda kwake kufanya nini?
Naenda tu kumtembelea.
Kumtembelea aje?
Si ni beshte tu.
Beshte aje?
Kumtembelea aje?
Hani.
Yaani kumuona tu.
Hani.
Si unaweza save tu mtu hivyo.
So umesave hani, eh?
Kwani kusave mtu hani kuna issue?
Mpaka anakwambiaje?
Na si ndio?
By the way nimemiss sana, nataka kukuona. Unakumbuka venye tulikuwa tunafanyanga tukiwa kwa kitanda? Nataka tena turudie. Anasema ni hiyo tu. Akasema ya. Akasema sawa basi wacha nijipange nitakuja. Ile kitu
Kwanza hiyo ni ya siku gani hiyo message?
si naona ni ya juzi.
Walai.
Ni ya last week.
Ni hiyo day alikuwa ametoka. Kumbe ulikuwa unaenda kumuona.
Ni nini mnaenda kufanya naye?
Hakuna kitu tunaenda kufanya.
Babe. Ulikuwa unaenda kumuona.
Ni kitu gani?
Hakuna.
Si useme tu ukweli, mbona unadanganya?
Si mimi nasema ukweli.
Hebu sema ukweli babe. Niambie ukweli. Mbona?
Mimi nasema ukweli, mimi sidanganyi.
Udanganye aje? Si useme ukweli.
Si useme tu ukweli, huyo ni nani?
Sema ukweli. Ni nani? Una save mtu hani na mimi unanisave Jesse, eh? Kwa jina yangu tu.
Si nasema ukweli.
Ukweli gani hapo?
Hiyo ni ukweli.
Hakuna ukweli yenye mimi
Na ndio hiyo
Ni
naona unasema.
evidence.
ukweli.
Si ndio evidence hapa?
Kuna evidence hapo. Hiyo ni evidence gani hiyo? Hiyo sio evidence.
Si ndio hii? Eh?
Wewe unajua evidence.
Si ndio hii hapa, ndio hii evidence hapa inaonyesha.
Hiyo sio evidence.
Eh? Hii nini?
Hiyo sio evidence. Hiyo ni vitu zingine tu hapo.
Hii nini? Vitu gani?
Sio evidence.
Hata hii simu utapasulia simu.
Si vitu.
Hebu niachilie.
Kwa hiyo yote yenye nimekufanyia, then unanifanyia hivi babe.
Si useme tu. Si mwambie tu ukweli hii kitu. Sitaki hii question story mrefu hivyo.
Niambie kweli. Kwa hiyo yote, hebu niambie kweli. Nini yenye huwa sikupati?
Mbona unakaa uko na wasiwasi sana?
Mimi niko sawa.
Si uongee.
Guys, sinaongea.
Nini yenye huwa sikupati babe?
Ongea.
Naongea.
Ni nini? Si uniambie.
Niache, niachilie, si usonge huko kwanza niongee.
We niambie.
Mwambie usinikaribie.
Si nataka kujua ukweli. Babe. Nataka kujua ukweli, hebu niambie.
Mwambie asonge ndio alafu niseme.
Haya basi kuja usimama hapa hivi.
Hebu.
Kuja na useme. Kuja usimama hapa.
Acha nisimame hapa.
Aya, sema.
Si uongee.
Naongea, ngoja.
Sasa ni nini nafanya usiongee?
Hebu ongea babe.
Mwambie asonge huko kwanza. Muongee.
Wewe ongea.
Haya.
Nataka
Haya. Sasa amesimama huku hutaki kuongea.
Eh.
Hebu simama hapa, simama, check bro, kuja simama. Simama hapa. Ongea. Si uongee. Mbona usitulie?
Sinaongea.
Aya, compose yourself and tell us what is going on with that person you are texting, whatever you are chatting with.
Ni sawa.
Hebu sema ukweli.
Naongea, acha niongee.
Hutaki kuongea?
Naongea.
Uongee. Hebu bro, hebu bro kiasi.
Eh.
Mbona hataki kuongea? Tu niambie kweli. Eh? Mbona hutaki kuongea?
Si uongee tu mara moja.
Tumwambie niachilie niongee.
Ongea.
Shida ni nini?
Naongea, mwambie niachilie.
Haya, si amekuachilia.
Si ndio umwambie asonge huko.
Ndio nimesonga.
Haya, Wewe si tuambie tu kweli, shida ni nini?